Unajua kuna kuishi vizuri na kuna kuwa na maisha mazuri, vitu viwili tofauti. Awezekana mtu akawa ana maisha mazuri sana lakini haishi vizuri. Nikisema hivi namaanisha ya kwamba aweza mtu yuishi katika jumba la kifahari, jumba ndani ukiingia tiles mzuri, sofa set zake mzuri, kioo ukutani kizuri, mtoto wake wanasoma shule mzuri, mkewe anavaa nguo mzuri, yeye mwenyewe pia yuvaa nguo za ghali, yani aishi maisha mazuri, lakini akawa haishi vizuri. Manake ana utesi na mkewe, na utesi na mwanawe, na utesi na mamake, na utesi na familia yake. Kwa hiyo katika maisha mazuri, lakini fil hakika yeye mwenyewe yuishi katika maisha mabaya, haishi vizuri. Ndio mwenye kusema akasema, wama hurrun yuqimu bidari huni, mtu muungwana hawezi kuishi katika sehemu yenye unyonge. Walau kana maqarra alwalidaini, hata kama yuishi ndani ya nyumba ya wazazi wake, hataweza kuishi wakati ndani ya nyumba ile yuwapata unyonge, yuwadhalilishwa. Samu alkhiyati ma'a alahbabi midan, mwenye kusema asema kuishi katika tundu la sindano ni kuishi katika kijirumu kimoja, rumu ile iwe ndani labda hakuna stima, hakuna floor, ni mawe mawe, lakini waishi na wanaokupenda, utaona ni kana kwamba waishi katika kasri kubwa sana. Khudhrul jinani ma'al a'da'i niran, kuishi katika jumba kubwa sana lakini waishi na watu wasiokupenda, utaona ni kana kwamba waishi motoni. Kwa hiyo katika kutenda matendo tuyatendayo sisi Waislamu,